Ya huyo tu ni Dem wa Facebook pamoja na StivoSimpleboy. Kwa mara ya kwanza tu Dem wa Facebook akimpeleka StivoSimpleboy kanisani. Kumbuke tu alikuwa ameweza kupromise hapo jana, ama katika interview ambayo pia alikuwa ameweza kufanya hapo jana kwamba angeweza kumpeleka StivoSimpleboy, ambaye pia StivoSimpleboy anajulikana kama msanii ambaye pia anajulikana tu kwa kuimba nyimbo za kufunza jamii, lakini pia sometimes anafanya love song. Na alikuwa tu ameweza kurequest Dem wa Facebook aweze kumpeleka kanisa, na ni kitu ambacho pia watu wengi tu wamezoea kuona Dem wa Facebook akifanya jokes nyingi pale katika social media ama katika mitandao za kijamii, na walikuwa wanafikiria labda tu ni mchezo wanafanya pale na StivoSimpleboy, kusema kwamba angeweza kumpeleka kanisa, kuhakikisha tu ya kwamba pia yeye ameweza kuokoka, akisema tu ya kwamba licha yeye kuwa comedian na pia watu wengi kumfahamu kama mtu ambaye pia anapenda mzaa sana, yeye pia ni mtu ambaye pia anapenda kanisa na pia tu ameweza kuokoka, na alikuwa tu ana request StivoSimpleboy kuweza kuokoka pia, na yeye pia aweze kuenda kanisa. Ndio maana hivi leo tu tumeweza kuona pale katika social media wameweza confirm kwamba ameweza confirm kwamba aliweza kumpeleka StivoSimpleboy kanisa, na pia tu tukaweza kuona wakiwa wanafanya worship pale, na tunasema ni kitu ambacho pia ni fresh zaidi kuweza kuona baadhi tu ya watu wengine ambao pia wako pale juu wanainuana, ama wengine tu wanasaidiana tu, sio kiusanii peke yake tu, pia tu kuweza kumjua Mungu ni issue ambao pia watu wengi tu zaidi wameweza kumcongratulate Dem wa Facebook kwa kuweza kuchukua step kumpeleka tu StivoSimpleboy kanisa, licha tu StivoSimpleboy anapenda mzaa mingi. Kumbuka katika Udaku 254 tunakupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band.
Mafi, Mafi, Muskla.
And
You know what? Yeah, this is it.